Leo kuna tukio limefanyika hapa Warehouse, ni show ya Cheka Tu, lakini kwenye show ya Cheka Tu ametambulisha EP Benson. Tunamfahamu Benson bwana, EP na ngoma tatu, na moja ya wasanii ambao wamewakaribisha tena kwa mara ya pili kwenye game ni Omari OmmyDimpoz. Sasa kwa sababu tuko naye hapo Omari, tuanzie hapo. Umemzungumzia Benson wakati yuko THT na labda alikaa kimya sana, hukujiuliza Benson yuko wapi au ulikuwa unajua kinachoendelea?
To be honest, mziki una changamoto nyingi. Kwa hiyo nilisikia ngoma yake ya kwanza, lakini ule ukimya sikujua kitu gani kilikuwa labda kimemkuta au alikuwa kuna issue gani, lakini muhimu zaidi tusiulize kwanza alikuwa na maswaibu gani. Muhimu kwamba yupo na amerudi na amepata mtu wa kumshika mkono. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri na kitu kikubwa ambacho amekifanya Suti Bega Chidi, na kama nilivyosema ni kwamba unajua ni mbaya sana kipaji kikipotea tu. Kwa hiyo nafikiri amepata platform kubwa, pengine hakuwahi kuipata hata kipindi kile alivyotoka, sababu platform kama hii ina watu ambao ni corporate, kuna watu wa mabenki, kuna watu wengi wameweza kumuona. Kwa hiyo kuna wengine watakaoondoka hapa, wengine watasahau wameacha hapa, lakini kuna wengine wataondoka wataendelea kumkumbuka. Kwa hiyo ni nafasi yake sasa ya muendelezo. Mtu akiona yule kijana nilomuona pale, huwezi jua utapata opportunity gani nyingine. Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha sometimes inabidi uombe bahati tu, sio kipaji. Kwa hiyo naamini pia na bahati anayo, ndio maana kuna wasanii wengi pengine Chidi angeweza kuwasaidia, lakini ameamua kumsaidia yeye. Kwa hiyo aitumie hii kama nafasi kwamba sasa kujipanga na asikurupuke. Na tumesikiza EP yake, nyimbo ni nzuri, na muhimu zaidi kwa dunia sasa hivi ni promotion tu, na promotion ya sasa hivi sio kama zile zilikuwa za kwetu za zamani kwamba oya bro, ngoma yangu hiyo umeipata. Sasa hivi inabidi pia upush kwa kutumia hela, umeona eh? Asione uvivu kujipromote mwenyewe, maana kuna siku hizi vijana nao hata kuposti wanaposti kistar, baada ya siku tatu ndo anapandisha nyingine, anakwambia nisichafue brandi. Alafu unakutana na msanii mwingine ambaye umemkuta kwenye game ana bado tena sio tu anachafua na ana hit, lakini anaposti kwa siku hata posti 12 akiwa ana promote ngoma. Kwa hiyo inabidi hapo ujiulize, umeona eh? Kwa hiyo sometime unaweza ukawa huna fan base lakini ukawa jeshi la mtu mmoja, kwa maana kazi yako unaisimamia kwa miguu yote miwili, na muhimu zaidi unabidi uwe humble. Kila mtu ni muhimu katika game ambaye unamuona hapa, kila mtu anatumia energy na nguvu yake kuweza kupromote. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mdogo wangu, karibu sana kwa mara ya pili. Huu unaweza kusema ni usiku wa Cheka Tu, lakini pia ni usiku wako, na sisi kama mabrother tunakusupport, tuko pamoja. Bwana, maki unajua ukimsupport msanii wa Chidi na utafanyiwa discount kwenye suti. Kwa hiyo fursa hiyo.
Fursa unachezea.
Yaani kama Chidi unadhani niliona nimepiga mistari mingi pale.
Ah. Na bana, speaking of promotion, ulizungumza kumshauri vitu vya kufanya kwa ajili ya promotion.
Yes. Vingine vilikuwa jokes lakini.
Ulikuwa serious ama ni jokes yote?
Ah, no. Kuna vingine of course tuko kwenye show ya Cheka. Kwa hiyo huwezi ukaenda pale uko serious sana wakati watu wamelipa viingilio kwa ajili ya kucheka ujue. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo, lakini pia ni kwamba unapokuwa msanii unakutana na mambo mengi, opportunities nyingi. Kwa hiyo atumie hii moment kujibrand kama anavyosema. Sasa hivi branding it's very important kwa sababu tuko katika dunia ya kidigitali, au sio? Kwa hiyo watu wanaangalia sana, mbona msanii huyu anashindwa kujiongeza? Ushawahi kuona kuna msanii mwingine ana hits nyingi au ana ngoma kali, lakini ukimwangalia kama hakushtui, ni kwa sababu brand yake hajaitendea haki. Umeshanielewa? Hata mimi mwenyewe ningekuwa brand yangu sijaitendea haki, hata kama sijatoa ngoma, kwanza mngenipita tu kule, bwana mkubwa vipi upo? Lakini hata unaona kwamba tamuita Ommy kuna kitu tutatoka nacho. Lakini pia brand inachangia. Kwa hiyo yeye kama msanii kujibrand sio kusuka kuwa na rasta sijui na nini. Kuna vitu vingi sana ambavyo anatakiwa adili navyo. Maana watu wanajuaga siku hizi kujibrand ni muonekano tu. Muonekano siku hizi madensa wenyewe wanavaa vizuri. Nadhani huyu siku hizi namfuatilia sana ndugu yangu pale Bongo 5, anajaribu kuongea vitu vingine, unaweza kuona kama ana criticize lakini ha criticize. Anajaribu kuishape kidogo game. Na unapouongea ukweli kuna mtu ataupokea pengine huku unamuuma, atakuona kama wewe umetumwa nini, utaambiwa maji.
Huyu atakuwa karibu na fulani animalize, lakini at the end of the day game ndio inataka lazima kuwe na watu wa aina nyingi, lazima watu wanakuuliza maswali sometimes ya kuchallenge ya vitu kama hivyo. Lakini nisingependa kuongea sana, sijui kama mna swali lingine. Unajua tumemsimamisha pale rais.
Swali tunao mengi ya kweli.
Rais asije akawakimbia mkakosa content.
Sija kwa interview kwa ndefu sana ya kweli.
Basi
Labda sisi tunaweza
Rais
tusaidie kumkaribisha aje
yuko wapi? Engineer?
au tushaondoka.
Hapana, si dhani. Wapi? Aya, naomba basi hebu mpate engineer hapa.
labda akiwa anakuja, labda wewe umwambie neno moja ndugu yetu Chidi.
Tunaweza tukaendelea na swali lingine. Chidi ninachoweza
Tumwambie kwamba nimalizie kidogo swali ni kwamba imekuwa na kuna hulka fulani watu wanakatishana tamaa kwamba wasanii unaweza kumsaidia kama huyu akishatoboa anakukataa, yani anakusaliti, yani anakuwa yani unajua zile wewe unaelewa mambo ambayo yanaendelea.
Muhimu Chidi anachotakiwa ajue, hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Na hii ni biashara, ni investment. Ametumia brand yake, ametumia nguvu yake. Huyu asingeipata hii platform kama isingekuwa nguvu ya nani? Ya Chidi. Kwa hiyo Chidi ametumia hii platform kujaribu kumleta hapa kijana, lakini most important, Chidi lazima muwe na makubaliano na msanii ya asilimia mnavyofanya kazi, mtalipana vipi au kitakachoingia mtagawana vipi. Nyinyi hiyo ni siri yenu, na kila mtu inabidi aheshimu makubaliano kwamba wewe utatoa hela, mimi nitafanya hichi na hichi na hichi in return, na mimi nitapata hichi na wewe utapata hichi. Kwa hiyo kila mtu asimamie kwamba jukumu langu kama mdhamini labda nitakufanyia ABCD. Kwa hiyo ahakikishe asifanye AB, afanyie kabisa ABCD. Umeelewa? Na msanii naye asije akapata mafanikio akaona kwamba mbona hichi kama jamaa kama anapata hela ambayo hastahili. Hakunaga vitu kama hivyo, na usipokuwa loyal kwa watu wako huwezi kufanikiwa hata siku moja. Ndio maana unajaribu kuona hata sisi wengine watu wote ambao wamehusika kwenye safari yetu ya kimaisha tunajaribu kuwa nao karibu, kwa sababu hiyo ndo fadhila pekee. Sometimes fadhila sio kumlipa mtu pesa, hata ile kuonyesha utu kwamba huyu mtu ana mchango fulani katika maisha yangu. Ndio maana unaweza kukuta leo hii hata akinipigia mimi mwandishi labda wa Bongo 5, siwezi kumdharau kwa sababu labda kuna media nyingine online inafanya vizuri. Na tujaribu kuangalia huyu Bongo 5 nilikuwa naye wakati naanza naye safari. Kwa hiyo ndio hivyo, uheshimu kila mtu, uheshimu management, uheshimu uongozi, na lazima ujue kwamba mtu hata kama alitoa shilingi 10 katika kusaidia career yako uweze kumkumbuka. Sio tu Chidi, hata mwanao wa kitaa ambaye alikuwa anakuungia nauli, anakuungia sijui hela ya chakula na nini, wote hao wamehusika katika maisha, na ndio tunavyoishi Kiafrika kwamba ulochuma nao inabidi uwakumbuke ule nao, sije baadaye tena umepata lishangazi.
Ule nao yeah,
Hata ukipata lishangazi ukasema kwani lishangazi ndo mziki? Huu sio mziki babu, lishangazi lingekujuaje?
la maisha kweli.
Pengine shangazi limekuona kwenye Cheka Tu
Msanii.
bana.
Msanii
Pesa njoo tu. Omari rudi.
Ngoja nimshtue
bana, Hauzimi ndo ngoma ambayo kama ili break the waves na ikawa ni ngoma moja maarufu sana ikakupeleka mjini, lakini pia inaonekana ndo imekuzima. Sasa hivi tumerudi tumewaka, unawaambiaje mashabiki zako?
Kwanza nawaambia moto hauzimi kwa sababu hauzimi bado ni ngoma ambayo inaishi mpaka leo. Unaona, so mi naweza kuambia mashabiki zangu kwamba nimerudi tena. So it means kwamba vile vile moto hauzimi, nimerudi pia na EP, so wanipokee vizuri kama ambavyo walikuwa wamenipokea mwanzoni. Na bahati nzuri kwa mashabiki nimetoa ngoma zote kali, bahati mbaya kwa wasanii ngoma zote ni kali. Naweza kusema bahati mbaya kwa wasanii alafu bahati nzuri kwa mashabiki.
Kwa nini? Yaani kwa nini bahati mbaya kwa sasa?
Kwa sababu naamini narudi zaidi ya pale ambapo nilikuwepo. Kwa hiyo unajua kwenye game sometimes kuna watu huwa wanahisi kama unawaibia nafasi yao. So kwa hiyo naweza kusema narudi kwenye kiti changu.
Unahisi nani unamuibia?
Uhakika huu upo kwamba unarudi.
Unahisi nani unamuibia?
Hamna, siwezi kusema ni nani exactly kwa sababu ni watu wengi huwa wanahisi hivyo.
Okay?
Watu wanakufananisha na Jay Melody, style ya muziki ambao unaoimba.
Nafikiri labda kwa sababu tulikuwa wote shule moja, so na imani labda kuna baadhi ya vitu labda vinaweza kuendana, sio kufanana.
Na kimya chako labda kilisababishwa na nini, labda muda mrefu sana, kwa muda wote ulikuwa umekimya?
Kiukweli ni changamoto tu za maisha na muziki pia. Yeah.
Una uhakika sasa hivi unazisolve?
Kabisa, uhakika. Sweet Burger ni kampuni kubwa sana. So Yaani naweza kusema kama ni mtu anasoma historia ya kitabu cha maisha yangu, basi leo anasoma ukurasa mzuri sana.
Mimi naamini Benson, hii ni labda kwa mara ya kwanza mic zimekuja nyingi sana kwako.
Kiukweli naweza kusema leo labda ni mara ya kwanza mic kuja nyingi.
Kuja nyingi hivi.
Yeah, sure, yeah, sure.
Wewe mimi nataka uahidi kitu moja wa Tanzania, kwa sababu muziki sio kwamba ulikuwa ufanye.
Ndio. Kabisa.
Ulikuwa unafanya sana muziki na watu walikuwa wanajua muziki wako.
Kabisa.
Nini ambacho nahisi unaenda kuongeza wewe? Mwache Suit Bega.
Kiukweli ni mziki mzuri kwa sababu mimi watu wananifahamu kwa ajili ya mziki mzuri. So naamini nitawapa mziki mzuri na nitawaletea vitu vya tofauti na ambavyo labda wamewahi kusikia. Na pia wakisikiliza EP yangu watasikia mziki wa tofauti na ambao wamewahi kusikia kabla mziki wa Benson. Yeah, sure.
Sawa, labda mimi nimalizie hili.
Naam.
Wasanii wengi sasa hivi wanasifika kwa hii kwamba unaweza kusaidiwa na mtu alafu baadaye kazinguana na nini kwa chenga, yani anazingua na mitandaoni kukaa.
Yeah, sure.
Hili kwako wewe labda unamwaminishaje Suit Bega ili endelee kutoa support na pia saidia wengine, kwa sababu naamini kuna vijana wanatakiwa kusaidia.
Kiukweli mimi naweza kusema ni mtu humble sana, ni mtu poa sana. Siwezi kujiongelea mazuri sana, lakini hata wewe brother wewe unanifahamu vizuri. So mimi naamini hamna chochote ambacho kitakwenda tofauti au kwamba kutakuwa kuna mabadiliko mengine baada ya mimi labda kuwa na mafanikio makubwa zaidi baadaye nikaja nikabadilika na kugeuka. So mimi naamini sio mtu wa hivyo kabisa.
Sawa. Shida alisema kwamba ulifika wakati Benson uka give up kabisa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Nataka nijue ilikuwaje, shida ni nini, au ni baada pengine ya kupoteza Ruge? Hebu tuambie kidogo, ulipitia wakati gani mgumu?
Kiukweli baada ya marehemu, I mean baada ya Bosi Ruge kufa ambaye sasa ni marehemu, niliweza kupitia wakati mgumu sana. Nimepitia changamoto nyingi sana kwenye mziki wangu, kwenye maisha yangu kwa ujumla, kwa sababu mziki ndio ulikuwa unanifanya mimi naendesha maisha yangu vizuri. Kwa hiyo baadaye nikawa tuseme naweza kusema kama nilipoteza mwelekeo kabisa, lakini baadaye nikaja nikajitafuta kidogo, nikaanzisha bendi inaitwa Stars Band ambao umeona leo ndo wamepiga pale. Namshukuru Mwenyezi Mungu ili niweze kujikimu au kuendesha mziki wangu, unaona? Kwa hiyo nilianzisha Stars Band. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri mikoa tofauti tofauti. Mara ya mwisho kabla ya kurudi Dar tulikuwa Babati kwa miezi kadhaa. So sasa hivi niko Suit Bega na mambo mengine yanaendelea kama kawaida.
Okay, sawa. Labda Suit Bega naye atoe neno lake la mwisho.
Yeah.
Tajiri, boss kabisa.
Chidi.
CEO bwana.
Yeah, sure.
Bwana, kwanza kabisa mimi niwashukuru wote waandishi wa habari, mmeonyesha support kubwa, lakini pia mmempa nguvu, mmetupa mioyo ya sisi kuzidi kuwekeza kwa vijana. Hii ni zaidi ya support ambayo sisi mmetuonyesha, tunashukuru sana. Yeah.
Wewe umekuwa
Kuna watu watajiuliza kuhusiana na mkataba. Mkataba wako ukoje kati yako na Benson?
Mikataba nafikiri ni siri ya kampuni, lakini pia mikataba yetu ni mikataba ambayo isiyoumiza. Unajua siku zote ukitaka kufanikiwa lazima utengeneze njia chanya kwa kila mmoja kupata mafanikio, lakini pia kwa kila mmoja kupata faida. Kwa hiyo mimi nikiwa kama Suti Bega najua maisha ambayo nimeyapitia, ni nafasi yangu kuhakikisha pia vijana wenzangu nawasaidia zaidi, ingawaje kuna mkataba. Kwa hiyo naweza kusema mikataba ya Suti Bega Entertainment ni mikataba ambayo isiyoumiza, ni urafiki zaidi, lakini pia ni kazi zaidi. Yeah.
basi.
Alikufuata au uliona uwezo wake ukamtafuta?
Uzuri wa mimi si naamini zaidi kwenye kutafuta. Kwa maisha yangu siku zote huwa ni mtu ambaye napenda kutafuta. Kwa hiyo nikimuona msanii ana kitu na uwezo wa kumfuata, najishusha, namfuata, tunaweza tukatengeneza kitu. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wangu mimi wote huwa naangalia kipaji chao, naangalia uwezo wao. Kwa hiyo mimi mwenyewe natuma watu wangu, nasema tunaweza tukafanya kazi, tunakubaliana tunafanya kazi.
Okay, sasa wapo wanaofikiria kwamba wasanii unaowasaini wewe ni kwa sababu ya kutengeneza biashara yako iweze kwenda sawa kwa kufanya promotion juu yao, unawaambiaje?
Yeah. Na ndio maana mimi wasanii wangu kuti sana wamevaa suti, kwa sababu kama leo kulikuwa kuna platform kubwa zaidi, lakini hakuna msanii wangu hata mmoja. Kuna Sajei hapa, kuna Benson, wote hawajavaa suti. Siamini kwenye kutangaza suti zaidi, naamini kwenye kuwekeza, tufanye mziki mzuri tupate.
Na kwa nini wanaume tu hamna mwanamke kwenye?
Unajua kila lebo ina target zake. Mfano kama mimi nimeanza na ndani ya miezi nafikiri almost Sajei kama ndani ya miezi mitatu tumeshasajili tayari lebo ina wasanii wawili.
Miezi mitatu.
Lakini kuna wengine ndani ya miaka mitatu minne unakuta ndo ana lebo ya wasanii, ana wasanii wawili kwenye lebo yake. Kwa hiyo ni utaratibu wangu, kama wengine wanavyofanya miaka mitatu minne, mimi nimeona tushikane, kila nyimbo utakayo hit basi usikie Suti Bega imehusika pia.
Sawa, mimi nimalizie na Suit Bega kwamba tumeona pia hili nahisi lazima tukuulize ukiwa kama CEO.
Watu wengi najua wanakuambia madogo nawasaidia, baadaye watakukataa. Unajua zile ushakuwa wakubwa na nini. Unajua nakugusia hiyo, lakini wewe umeamua kujitolea labda na vitu kama hivyo. Nini ambacho kinakupa moyo na unajua kabisa, na tunaona wasanii wakubwa kwenye lebo wanatoka na wanazingwana kabisa, wengine hawapati mafano mimi. Nini ambacho wewe kinakupa moyo na kuendelea kusaidia?
Na ndio maana mimi nikasema watu wangu nawatafuta. Nawatafuta kwa sababu najua uwezo wao, lakini pia najua game lao, wengine wanakuwa wamekaa muda mrefu, kuna malengo ambayo hawajafikia. Kwa hiyo kwenye hicho kitu naweza nikasema namwachia sana Mungu, na naamini kwenye uwezo wa Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi hauwezi ukajua kesho yako itakuwaje, lakini nina imani kwamba tutafikia malengo. Lakini pia kuna mikataba. Msanii pia anapotoka kwenye mkataba maana yake ni kwamba kuna fidia zile, kuna malipo ambayo anatakiwa kuyalipa. Kwa hiyo yeye naye pia akiona bwana, mimi nimekuwa nahitaji kutoka kwenye lebo labda Sweet Bega Entertainment, basi awe tayari kuhakikisha analipa zile fedha ambazo tayari ziko kwenye makubaliano yetu sisi binafsi.
Milioni ngapi?
Hizo ni makubaliano yetu sisi binafsi.
Kwenye kuvunja mkataba lazima kuna kiwango cha pesa ambacho nyinyi kiko wazi, kiko wazi.
Ndio maana nikasema siamini sana kwenye kuvunja mkataba, lakini naamini kwamba kutakuwa kuna makubaliano kama ambayo tumeyaweka. Nafikiri yako wazi kwa mwanasheria.